Habari wa Tanzania, naitwa Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Leo tarehe 28 hapa katika viwanja vyetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tumefanya mkutano wa wadau wa wazalishaji wa vifungashio pamoja na watumiaji wa vifungashio. Kwa hiyo mkutano huu lengo lake ni kuangalia kuna changamoto nyingi baina ya hii sekta ya vifungashio, lakini tumefarijika kwamba wadau wetu mbalimbali wamesaidia kueleza changamoto zao, na kuna fursa ndani yake, kuna na changamoto na kuna kazi kutokana na wao. Tumeona kuna kazi ya kufanya kubwa baina yetu sisi na mnyororo mzima wa hizi taasisi wezeshi pamoja na serikali. Sasa sisi jukumu letu kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania katika kuhakikisha tuna facilitate trade. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna kazi ya kufanya, na baada ya mkutano huu tuna research ambayo tunaenda kuifanya. Hatimaye tutaweza kuwasilisha maoni yetu kwa serikali kuu, lakini pia tutaweza kukaa na taasisi nyingine husika. Tutaweza kuangalia jinsi gani tunatatua changamoto hizi katika sekta hii ya vifungashio hapa Tanzania, kuhakikisha masuala ya vifungashio hapa Tanzania at least yamepungua ukata kwa 70%. Changamoto kubwa katika sekta hii ya vifungashio na biashara ya vifungashio kwa ujumla ni kwamba mitaji pamoja na vifungashio ambavyo vinakuwa imported, vinavyopatikana kwa wale wajasiriamali ambao hawana uwezo. Ukiangalia swala la mitaji ni kwamba ili uweze kuzalishiwa vifungashio kutoka viwanda ambavyo vinazalisha hapa kununua, uwe na mtaji usiopungua milioni 10 kwenda juu hadi milioni 10 20. Na ukiangalia kwa mjasiriamali wetu wa hapa Tanzania, hali ya kawaida milioni 10 kwake yeye ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo hapo kuna kazi ya kufanya baina ya sisi na taasisi za fedha, kukaa nao kwa pamoja, tuangalie jinsi gani tunatengeneza product ambayo itafacilitate sekta hii ya vifungashio katika kuangalia mtaji. Jengine ni changamoto imetoka kwa wale ambao wanaotengeneza vifungashio. Watengenezaji wa vifungashio wao ni kwamba production yao hairuhusu kuzalisha vifungashio kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo ndio maana wao wanazalisha vifungashio vile ambavyo wajasiriamali inawakuta kwamba kila mmoja anaona ana vifungashio vya aina moja. Kwa hiyo ili tuondoke hapo, pia kuna kazi ya kufanya baina yetu sisi watengenezaji wa vifungashio pamoja na wenyewe watumiaji wa vifungashio. Kutokana na mkutano huu tumegundua kuna hitaji la kufanya la haraka haraka. Kwanza kufanya industrial mapping ya viwanda ambavyo vinazalisha vifungashio viko vingapi na vya kiwango gani. Kwa mfano kuna viwanda vikubwa vina uwezo wa kuzalisha vifungashio vya aina gani, na vile vidogo viko vingapi vyenye kuzalisha vifungashio vya aina gani, pamoja na wale watumiaji wa vifungashio vya aina fulani. Kwa hiyo hapo tutaweza kufanya analysis ya kujua pia na kushauri kwamba vifungashio vinavyoweza kupatikana Tanzania ni kiwango hiki. Je, hapo tunaweza kuishauri serikali kwamba sasa iruhusu kuweza kuwasaidia kuprotect wale wazalishaji wa vifungashio wa ndani, lakini hatuwezi kusema tu wazuiwe kuingiza vifungashio kwa sababu bado hatujajua uhalisia wenyewe wa uwezo wa hali halisi katika uzalishaji wa vifungashio wa viwanda vyetu.
Naitwa Stella Kiaishozi kutoka Industrial Packaging Limited, wazalishaji wa mifuko ya plastic rafiki wa mazingira. Katika mkutano wa leo, kama wazalishaji wa vifungashio, tumejifunza vitu vingi sana, ikiwemo mahitaji ya wanunuzi wa vifungashio pamoja na changamoto wanazokumbana nazo huko masokoni wakati wa kuvitafuta hivyo vifungashio. Kama kampuni, kama kiwanda, tumevipokea na tutavifanyia kazi. Pia tumetoa maoni yetu na changamoto tunazozipata kama wazalishaji. Tunatumaini wahusika watazifanyia kazi.
Kwa jina naitwa Profesa Dorcas Emmanuel, ni mtafiti, ni mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili hususan ndizi kitarasa, tukiwa chini ya kampuni ya Dorkin Organic Farming Company Limited. Hii ni kampuni yetu ya kizalendo ya Kitanzania ambayo inafanya kilimo hai kuanzia shambani mpaka kumfikisha mlaji chakula mezani. Lakini leo nina furaha sana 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 kwa kualikwa na TanTrade chini ya mkurugenzi Latifa Hamis ambaye ametuunganisha wajasiriamali pamoja na wakurugenzi wa viwanda vya vifungashio. Ninapozungumzia swala la kifungashio ni kitu ambacho kina impact kubwa sana kwenye bidhaa za Watanzania hususan wajasiriamali. Ili bidhaa iwe bora, sahihi, Lazima ikutwe imefungashwa kwenye kifungashio sahihi. Sasa leo tumekutanishwa wale wenye viwanda na sisi wachakataji ambao tunafanya mnyororo wa thamani. Tumeshirikiana kwa pamoja. Mkurugenzi ametoa mawazo yake jinsi wajasiriamali tunavyoweza kuongea na hawa wenye viwanda vyao tuweze kuzalisha hata kwa ile ndogo. Unajua mjasiriamali anahitaji azalishe kidogo, 10,000 anataka kifungashio, lakini inakuwa ni changamoto kwa wale ambao wako kwenye large scale. Kwa hiyo kwa leo tu nataka nimwambie Mtanzania kuna mahali tupo, tunatoka, tunaenda. Kelele za vifungashio vimekuwa ni nyingi, lakini TanTrade imekuja na hii, ili ni somo kwamba tukutane pamoja, tuunganishe nguvu pamoja, tuweze kutengeneza ile platformu ya kuweza kufikia soko la East Africa, SADC, AGOA. Hatuwezi kutoka kama hatutakuwa na ushirikiano.